Pendwa taifa la Mungu, Mungu ni mwema kila wakati. Kati ya mambo ambayo tunaweza tukagundua, mambo ambayo yanapita mambo yote ambayo yameshagunduliwa, ni jambo hili la kipekee kwamba sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na katika nafsi zetu Mungu ameweka thamani kubwa sana. Mungu ametupa thamani ambayo haiwezi kulinganishwa na kitu chochote kile. Binadamu ana thamani kuliko vitu vyote. Ukiangalia Zaburi ya 8 inasemea hili jambo. Binadamu thamani yake haiwezi kulinganishwa na majumba ya kifahari, thamani yake haiwezi kulinganishwa na gari. Vitu vyote anavipita thamani kwa sababu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Lakini binadamu atagunduaje hilo? Binadamu atagundua hilo ikiwa atafata mpango wa Mungu katika maisha yake. Hapo ndipo ahadi zote za Mungu zinatimia katika maisha yake. Ndipo anapogundua kwamba yeye sio mtu wa kawaida tena, bali ni mtu ambaye ana asili ya kimungu ndani yake. Ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Binadamu tumeumbwa kwa thamani kubwa sana. Kwa hiyo karibuni tulitafakari neno la Mungu leo, ikiwa ni Dominika 27 ya mwaka A, mwaka wa kanisa. Na tafakari yetu itaongozwa na masomo yafuatayo. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 5 aya ya kwanza hadi 7. Somo la pili kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 aya ya 6 hadi ya 9, na Injili takatifu kutoka mwinjili Mathayo sura ya 21 aya 33 hadi 43. Neno la Mungu leo linatualika kuwa watu waaminifu na watu wenye haki katika kutekeleza mpango wa Mungu. Katika Injili takatifu Yesu anatuonesha jambo ambalo litatokea endapo hatutakuwa waaminifu na watu wenye haki katika kutekeleza mpango wa Mungu. Hilo fundisho la Yesu tunalipata tunapotafakari mfano wa wakulima, mfano ambao Yesu anautoa kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Katika mfano huo, Yesu Kristo anamuonesha Mungu kwetu kama mtu mwenye nyumba aliyepanda shamba la mizabibu, akalizungushia ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, kisha akasafiri. Wakati wa mavuno ulipokaribia, akatuma watumwa ili wakachukue mavuno kutoka wakulima. Lakini wakulima badala ya kutoa mavuno kama ilivyotegemewa, wakaanza kuwaua wale watumwa mmoja baada ya mwingine. Hata yule mtu mwenye nyumba alipomtuma mwanawe pekee, wale wakulima walimuua. Mwishoni mwa mfano huu, Yesu anawauliza wakuu wa makuhani na wazee wa watu, hivi bwana wa shamba atakapokuja mwenyewe atawafanya nini wale wakulima? Ndipo wale wakuu wa makuhani na wazee wa watu waliposema, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu hatawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Kimsingi, katika mfano huo Yesu alitaka kuwaonesha hawa wakuu wa makuhani na wazee jambo ambalo lingewatokea kutokana na upinzani wao kwa manabii wa Mungu na hata mpango wao wa kumuua mwana wa Mungu, yaani Yesu Kristo. Yesu alifanya hivyo kwa kutumia mfano dhahiri uliojidhihirisha katika mazingira ya Wayahudi. Nyakati hizo ambapo uchumi ulitegemea sana ardhi, waliomiliki ardhi walikuwa na uwezo mkubwa kiuchumi, na wale ambao hawakuwa na ardhi waliishi maisha duni. Hivyo, ili kuwategemeza hawa watu duni, wenye ardhi waliwapa kazi katika mashamba yao, na kisha waliondoka mahali hapo na kisha kuelekea mijini ambako waliishi maisha ya mazuri. Sasa, kutokana na umaskini waliokuwa nao wale watu duni, hawakufurahia kitendo cha kufanyishwa kazi na kunyonywa wakati wa mavuno. Hivyo ilikuwepo chuki kati yao na mmiliki wa shamba. Matokeo ya chuki ni kuwaua wale watu waliotumwa kukusanya mavuno. Sasa kwa upande wa wazee wa watu na makuhani, hawa walifanya kazi ya Mungu kama wale wakulima wabaya. Badala ya kuifanya kazi ya Mungu katika urafiki na Mungu, wao walidiriki kuwaua manabii na hata walikuwa mbioni kumuua Yesu Kristo. Hivyo kutokana na hilo, Yesu alitoa mfano huo ili kuwaonesha hatima yao, kwamba hatima yao ilikuwa ni kuangamizwa na kuondolewa kabisa katika shamba la Bwana au kazi ya Bwana. Lakini pia kwa kitendo hicho Yesu anataka kuonesha kwamba Mungu atawaangamiza watu baada ya kuwa amewavumilia vya kutosha. Aliwavumilia walipowaua manabii wa kwanza, aliendelea kuwavumilia hata walipoendelea kuwaua manabii ili wabadilike, lakini hawakubadilika, ikapelekea mpaka kumuua mwana wa Mungu Yesu Kristo. Lakini pia kitendo cha kuangamiza hakimaanishi kwamba Mungu atakuwa ameshindwa katika kazi yake, hapana, bali kinaonyesha kwamba Mungu hashindwi katika lolote. Mungu akipanga, hakuna binadamu awezaye kupangua. Binadamu anaweza akajitia upinzani wa hali ya juu, lakini upinzani wake hauwezi ukasimama, kwani giza haliwezi kuzima mshumaa unaowaka. Giza halina nguvu dhidi ya mwanga. Kwa hiyo Mungu ataonesha ushindi katika mwanawe pekee, yaani Yesu Kristo na wafuasi wa Kristo. Ndio maana Yesu anamaliza kwa kusema, jiwe alilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Katika maneno haya, jiwe kuu la pembeni kadiri ya utamaduni wa waashi ndilo lililotumika kutegemeza mawe mengine yote ya jengo. Na kama hili jiwe lingekosa, jengo zima lingeporomoka. Kwa hiyo Yesu kama jiwe walilolikataa wakuu wa makuhani na wazee wa watu, Mungu atadhihirisha ushindi kwa njia yake, kwa kifo na ufufuko wake, ili kutokana na hilo imani ya watu wote ijengwe na itegemezwe katika Kristo. Na hapo ndipo Yesu aliyekataliwa atadhihirishwa kuwa jiwe kuu la pembeni, nao wote watakaomfuata Yesu watakuwa taifa teule kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Hivyo basi, neno la Mungu siku ya leo linatuonesha matokeo ya kutoitekeleza mipango ya Mungu. Mungu anavumilia kila mtu asiyetekeleza mpango wake, lakini mwisho ukifika, mwisho wa uvumilivu, Mungu atamuondoa huyo mtu na kumpatia mtu mwingine nafasi. Nobody is indispensable. Hilo ndilo lililowatokea wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Waliajiriwa, Mungu aliwapa kazi ya kulilinda na kulichunga taifa lake, taifa la Israeli. Lakini hawakufanya hivyo vizuri, wakaanza kufanya mambo yao, kuwaua manabii mpaka wakamuua Mwokozi. Lakini baadaye ukija kufuatilia historia ya dunia ilivyo, Mrumi alipokuwa mkoloni, walipoleta ubishi, alivunja hekalu lao moja kwa moja na kuondoa katika kazi zao, mpaka leo hawasikiki tena. Mwisho wao ulifika kama Yesu Kristo alivyosema, waliangamizwa. Nabii Isaya naye alisema juu ya hilo kwamba ikitokea kwamba watu wakavuruga mipango ya Mungu, Mungu hatakubaliana nao hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Nabii Isaya anaonyesha hilo kwa njia ya wimbo ambapo anamwimbia Mungu akionyesha kwamba mahusiano yaliyopo kati ya Mungu na watu ni kama ya mkulima na shamba la mizabibu. Mungu anategemea watu kutoa zabibu nzuri, ila wanazaa zabibu mwitu, jambo ambalo Mungu hapendezwi nalo hata kidogo, na matokeo yake itakuwa ni maangamizi, kwa sababu Mungu hawezi kukubali mipango yake iharibike.
Kwa hiyo wale watu wote ambao hapa duniani mpaka leo hii wanashabikia na kusisitiza zaidi mipango iliyo kinyume na Mungu, tuseme tu kwamba mipango yao haitasimama hata kidogo. Ndoa za jinsia moja zitakuja kusimama hata kidogo. Pendwa taifa la Mungu, leo hii sisi ndiyo zabibu iliyopandwa katika shamba la Mungu. Kila mtu kwa upande wake, mwalimu au mwanafunzi, hakimu na mwanasheria, mwanafamilia au mwanajumuiya, UWAKA na WAWATA, VIWAWA na utoto mtakatifu, kila mtu anategemewa kuzaa zabibu nzuri na wala sio zabibu mwitu. Kila mtu anategemewa na Mungu katika kuonesha upendo na ukweli wa Mungu katika shamba la Bwana, katika shamba la Mungu. Leo hii Mtume Paulo anapoandikia Wafilipi anatupatia siri ya mafanikio katika kuzaa zabibu nzuri, kwamba hata kama kuna matatizo yanayotukatisha tamaa kama wale wakulima, sisi tunapaswa kufocus katika mambo mema ya Mungu. Tunapaswa kutegemea wema wa Mungu. Tunapaswa kutegemea ukombozi au wokovu wa Mungu. Hili shamba la mizabibu ni la Mungu, sio letu. Kwa hiyo lazima tumtegemee huyu aliyelitengeneza shamba hili, ili tunapofanya kazi katika shamba lake atupatie nguvu na baraka tuweze kufanya kama vile alivyotaka, yaani kuzaa zabibu nzuri, sio zabibu mwitu. Mtume Paulo anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Inaposemwa msijisumbue, haimaanishi kwamba kuacha kufanya kazi ya Mungu, la hasha. Maana yake ni kwamba yale magumu tunayoyapata katika kufanya kazi ya Mungu hatupaswi kuyapatia nafasi ya kutukatisha tamaa. Hayo tumwachie Mungu na atusaidie. Ndio maana Mtume Paulo anaendelea kusema, na amani ya Mungu ipitayo akili zetu itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kumbe tusijisumbue kujua Mungu atamalizaje shida zetu au kwa njia gani, bali tufanye jambo zuri la kutegemea wema wa Mungu kwa kutafakari yaliyo mema. Ndiyo maana Mtume Paulo anaendelea kwa kusema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Na kwa vile enzi hizo kabla Biblia haijaandikwa na kupangwa kama ilivyo leo, watu walijifunza kwa njia ya maisha ya watu wengine. Mtume Paulo anawaalika Wafilipi, anatualika na sisi kwamba watende matendo yao kama Mtume Paulo alivyojionyesha kwao. Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo wapendwa taifa la Mungu, uwezekano wa kutimiza mipango ya Mungu au mpango wa Mungu upo kabisa, ila tuhitaji mtaji. La msingi tujikite katika kusali na kutafakari mema ya Mungu na kuyatenda yaliyo mema. Kila mtu inatakiwa aishi kama Mungu anavyotegemea aishi, ili mwisho wa siku kila mtu azae zabibu nzuri, wala sio zabibu mwitu. Tajiri amsaidie maskini, baba wa familia alete amani na furaha katika familia. Ambao hawajaoa au kuolewa wangoje Mungu awatimizie ahadi zao katika maisha yao.
Madereva waendeshe vyombo vya usafiri kwa utulivu na hekima, wasisababishe ajali. Watumishi watumikie vyema, wanafunzi wajifunze kwa bidii, ili wote tuzae zabibu nzuri. Dunia nzima itawaliwe na Mungu peke yake, na Mungu ajulikane kama mtawala wa kila kitu, kwa maana kama asemavyo maandiko, kila kitu, vitu vyote vipo na vimetoka kwake na vinaenda kuwepo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 11 aya ya 36. Basi nikutakie, au taifa la Mungu kwa ujumla, niwatakieni Dominika njema, furaha na amani vikatawale siku ya leo na maisha yetu yaliyobaki.